Lake ni takatifu na la kuogopwa. Kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima, wote wafanyayo hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa ninajiuliza katika hii maandiko ni nini ambacho inasema kwa ajili ya maisha yangu mimi na wewe. Halo, pale nyuma tusikize kidogo, pale nyuma tusikie kidogo.
Hello.
Kuna tofauti mipango ambayo wewe unaweza ukapanga kama mwanadamu na mipango ambayo Mungu anapanga kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anasema ya kwamba amewapelekea watu wake ukombozi. Meaning Mungu ana haja na maisha yako, ndio maana anawaza ni nini ambacho atakupelekea. Huwezi peleka ukombozi mahali penye hakuna bondage. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisikia mahali ambapo Mungu anasema ya kwamba anatuma msaada ni kwa sababu kuna shida mahali pale. Na Mungu anasema ya kwamba anatuma ukombozi kwa ajili ya watu wake.
Amen.
Sio wote, kuna wale wa ibilisi tu, lakini kuna wale wanajua Mungu ni kusema nini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yohana anasema ya kwamba wale wa Mungu ni wale wanaposikia neno lake wanajua who is God in their lives.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna tofauti, kuna mtu unaweza ona huyu mtu ni mbaya, lakini ako na the fear of God. Ako na the fear of God. Kuna kitu ambacho nimesalimia huyu mzee wa watu akacheka. But ukiona mwanaume ambaye anasikia ni the word of God alafu anaenda anatulia, there is something ndani ya huyu mtu ambao sio ya kawaida.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana fear ya Mungu haitoki tu kwa nje, inaanzia na ndani ndio itokee nje.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu unaweza ukapata ya kwamba nje hajaonyesha, lakini ndani there is something ambayo inampush kukaribia Mungu kila wakati.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maandiko yanasema ya kwamba naye Mungu anatuma ukombozi kwa ajili ya watu wake kwa sababu ya kuwapenda. Anapotuma ukombozi ni kwa sababu labda kuna jambo ambalo unatamani msaada, lakini haujui msaada utatoa wapi. Kuna mambo ambayo unaweza ukajaribu kwa akili yako, lakini unapata the more you try, the more mambo inaharibika. Si ni ukweli? Kuna wakati unaweza pata it is not by might, sio hata nguvu yako ama akili yako inaweza kutoa pahali. There is things in your life ambao no matter what you do, it is only God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu ndani ya maisha yako hata kama wewe ni mtu wa aina gani, it is only God ambaye anaweza akakuondolea ama akakuweka mahali unatamani ukue.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Mungu kwa sababu anajua mambo kama hayo, anaangalia maisha yako kila itwapo leo, anasema kwamba ninatuma mkombozi kwa ajili ya watu hawa, watu ambao anaowapenda, lazima anatuma neno la kuwakomboa. Hatuwezi tukakombolewa na mwanadamu ila na neno la Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umesikia ushuhuda inasema ya kwamba baada ya neno watu wakaanza kufanya nini? Kufunguliwa.
Amen.
Why? The word of God can set you free.
Amen.
Mahali popote ambapo uko.
Amen.
Na hiyo ndio neno ambayo anatuma. Anasema ya kwamba ninatuma mkombozi. Na mkombozi ambaye Mungu anatuma ni neno lake.
Amen.
Maana neno lake liko na nguvu ya kuinua mtu, kumtoa chini, kumweka juu.
Amen.
Neno la Mungu liko na uwezo la kufungua milango ambayo wewe umejaribu mpaka hata pengine ukatoa pesa, mwingine akatoa pesa aongane ndio apewe kazi, mwingine akatoa hii ndio, but the word of God lenyewe linafungua hiyo milango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kuna wale ambao huwa wanatii Mungu hapa na Mungu anafanya kitu ndani ya maisha yao. Na hii kitu tumekuwa tukienda kuhubiri mpaka kule Mdangani, nikaona watu wanafunguliwa wenyewe, yaani mpaka mtu mwenye anasema ya kwamba mimi nimepiga simu watu wakuja wanisaidie, lakini je, nini ambacho Mungu anatamani ndani ya maisha yako? Mungu anatamani moyo uliotulia na moyo unayomwogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ndio maana inaendelea inasema ya kwamba kwa kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima. Meaning kama umuogopi Mungu kuna nini? Hakuna nini?
Hakuna hekima.
Najua tunajaribu kuficha kitu kidogo. Opposite ya hekima ni nini?
Kiburi.
Ingine upumbavu.
Na hiyo ndio kitu tunajaribu kukosa kusema. Lakini wakati hauna hekima ya Mungu, shetani ataingia na kufanya makao in you, kwa sababu wewe haujui how to handle things. Why? Nini ambacho kinafanya unafika pahali unapata mtu anavurugana na mwingine? Kwa sababu ya kukosa nini? Hekima.
Hekima.
Nini inafanya kwamba mtu unatoka unaenda ati mwanasiasa anakulipa kwenda kupigana na watu wengine mahali? Ni kwa kukosa the wisdom of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii wisdom ni Mungu ambaye analeta ndani ya maisha yetu. Hii wisdom ni Mungu analeta ndani ya moyo wako. Na hii wisdom itakuja wakati ambapo wewe nawe utamjua Mungu ni nani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu alipokuumba anatamani wewe ufanane na yeye. Alikuumba ili uwe na hali kama yake, mawazo kama yake, upendo kama wake, kujali wengine vile ambavyo yeye anajali wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, wewe unajali wengine? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, wewe unajali wengine?
Ndio.
Maana Mungu anatamani ufanane na yeye.
Mhm.
Anasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Anataka, si mzazi huwa anataka aone mtoto wake akikaa kama yeye.
Mm.
Halo.
Hello.
Mpaka mtu anafurahi akiambiwa mtoto wako anakufanana kabisa, anasema basi kwa sababu ni wangu.
Mm.
Na ye Mungu aliyekuumba pia anapokuangalia anatamani aone wewe ukifanana na yeye.
Amen.
Anatamani aone wewe ukikaa kama yeye. Maana alikuumba kwa mfano wake.